Bila shaka mtazamaji wa Bongo5 TV, tumeona matukio toka siku ya jana kuhusiana na naweza kusema ni udhalilishaji ambao ulitokea hapa maeneo ya Msasani, tukiona wamama wakiburutwa, wakitendewa vitendo ambavyo ni kinyume na vitu ambavyo au mazingira ambayo tumeyazoea, na kelele zimekuwa nyingi sana mitandaoni, lakini pia jicho tofauti nilikuwa niliangalia mama mjane ambaye anapambana kwa ajili ya kubaki na mali yake ambayo anahisi kwamba inataka kuporwa katika mazingira ambayo yeye labda hakuhusika.
Ndiyo. Mm.
Kwanza pole kwanza sana mama.
Asante sana.
Pole sana.
Asante na
Lakini pia nakupongeza kwa ujasiri.
kwa kweli ni Mwenyezi Mungu. Hata mimi mwenyewe sikujielewa na mtoto wangu yule wa kike tuliwezaje kufika hapa haraka na kuanza kupambana. Ukiniuliza ulifanyaje mamangu, yani mimi mwenyewe nikiangalia zile clip machozi yananitoka. Haikuwa rahisi sana, na kuna wale waliokuwa wanachukua zile, kuna zingine hawakuchukua. Nilikuwa chini ya hiyo meza. Walikuja watu 18 mabouncer wakinivuta kunitoa chini ya meza, na sijui nilipataje nguvu ya kuburuzika huko, lakini sitoke nje. Mimi naona ni Mwenyezi Mungu tu, ni mkono wake umenisaidia. Kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya sana.
Okay.
Ndio, na mwanangu walikuwa wanampapasa kwenye maziwa, wanampiga. Kwa kweli ilikuwa kitu kibaya.
Pole sana.
Hawa ndugu zetu hapa wageni wameibiwa mali zao, pesa zao milioni 10, wengine passport zao zimechukuliwa. Kiukweli ilikuwa ni kitendo cha udhalilishaji, na hii sio mara ya kwanza kama nilivyoongea mbele ya mkuu wa mkoa. Iliwahi kutokea nikapeleka kesi Oysterbay, lakini ikaishia tu huko huko. Lakini mimi nikaendelea kubaki hapa kwa sababu niliambiwa, mama, endelea kubaki mpaka ile swala lifike mwisho.
Okay.
Ehe.
Okay. Okay. Leo tumeona kuna taarifa mpya nyingi ambazo zilikuwa zinazungumzwa hapa kuhusiana na process labda ya nyumba kwamba ilishauzwa toka 2011.
Ndio. Ndio.
Lakini pia wewe jana ulikuwa unazungumza kwamba hii nyumba kwa taarifa ambazo unazo wewe imeuzwa milioni 150 kwa taarifa uliokuwa nayo wewe.
Mm.
Leo kuna taarifa mpya umezisikia hapa mbele ya mkuu wa mkoa?
Kwamba imeuzwa milioni 262. Hiyo ya milioni 262 ni kwamba walikopeshana milioni 150. Baada ya kwenda kwa kuwa na hati yule bwana, ikabidi kwenda kuifanyia transfer, ambao mimi silikuwa sijui hayo mambo, nimekuja kuyapata baadaye. Kwenda gharama za transfer na nini kama alivyoandika ndio zikafikisha hiyo nyumba wanasema milioni 262.
Kwa hiyo kumbe ni gharama za transfer ndo amesema, umeambiwa hivyo.
Ndo niliambiwa hivyo na makaratasi yapo, kuna document tunazo ya kesi ya Mwananyamala, kwa hiyo ikafikisha kwenye pesa kiasi hicho.
Mbona kutoka milioni 150 mpaka 262, zaidi ya milioni 112 kama sikosei, ambazo zimeongezeka.
62. Ndio.
Kwa hiyo hizi ndo gharama za transfer.
Ndo anadai kwamba ni gharama zilikuwa za transfer za huyu bwana kuitoa hati kwa marehemu mume wangu kuingia kwenye majina yake. Ndo anasema ikafikisha milioni 262. Lakini baadaye kwingine wanasema marehemu mume wangu na huyu bwana waliuziana tu, hawakukopeshana. Wanakikataa kile kipengele kwa sababu walishavamia hii nyumba na wakavunja wakachukua kila kitu. Kwa hiyo hata zile documentation za kwanza walishaziiba wao wenyewe. Kwa hiyo ndio maana wanasema kama nina kithibitisho basi nionyeshe zile karatasi za kukopeshana au kuuziana ambazo walivamia hapa na wakabeba kila kitu.
Okay. Na ilikuwa ni mwaka gani?
Yeah. Ilikuwa 2012. Na ndipo mimi wakati huo kujua kwamba kumbe hii nyumba imeshakuwa transferred. Na nikaenda kuweka zuio Wizara ya Ardhi kama ambavyo kamishna ameongea. Lakini tangu pale nimekuwa kwenye migogoro ya hapa na pale na hili jambo halikuweza kufika mwisho. Ndio.
Okay. Sasa kilichozungumzwa leo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Albert Chalamila kwamba mtakutana Ijumaa na kuna maazimio kadhaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumeona watu wa ardhi wamesema tayari nyumba ilikuwa ishakuwa transfer, lakini pia tumeona upande wa yule mnunuaji ambaye ni Bwana Mohamed Mustafa Ali amezungumza kwa upande wao.
Ndio. Ndio, Mohamed Mustafa Ali. Ndio.
So msimamo wako, tunajua kutakuwa kuna msimamo wa jumla, lakini wewe unachofikiria ni nini kwamba unahitaji nyumba ibaki kwako, lakini pia kuna nadharia inaenda mbali zaidi kuonya kwamba thamani ya nyumba kwa hapa ni kweli ndio hiyo?
Ndio. Nianze na la pili. Thamani ya nyumba Kwa sasa ni kubwa kwa sababu sinaongezeka thamani, lakini hata kama kweli aliuziwa na mume wangu kama ambavyo document na kila kitu kimeonyesha cha kwao, kuna kitu cha kujiuliza. Nyumba iliyonunuliwa milioni 400 2008 ikaja kuuzwa 2011 kwa hela ndogo pungufu na uliyenunua wa kwanza. Hiyo pia ni doubt namba moja. Lakini kwa swali la kwanza ambalo mimi ungetaka kujua msimamo wangu, sitaki kuuelezea hapa sana kwa sababu ni kama nawapangia wakuu wangu wanifanyie kile ninachotaka mimi ambacho si sawa. Wao wamekuja ili kutusaidia kumaliza huu mgogoro. Kwa hiyo wao kutokana na document na maelezo walioyapata, mimi nachoamini hawawezi kufanya kinyume cha ukweli na sheria, na namwamini sana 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 rais wa nchi hii ni mama yangu. Naamini maamuzi yatakayotoka kwenye hicho kikao yatakuwa mazuri na ambayo yatatusaidia mgogoro huu kufika mwisho kwa haki.
Okay. Jana ulijaribu kupita mitandaoni kidogo kuone hali ikoje?
Nimeambiwa na watoto wangu na vijana walioko nyumbani. Kiukweli mimi binafsi kwa hali niliyokuwa nayo nisingeweza kupata muda wa kuingia mitandaoni, na simu zilikuwa ni nyingi kwa sababu nilirudi polisi kufungua kesi ya udhalilishaji ambayo nilipata maelekezo kwa, namshukuru sana kipekee sana. Nilitaka kulisahau hili. Namshukuru sana mama yetu, kiongozi wetu wa ile wanawake, Wizara ya Ustawi wa Jamii, Wanawake na Watoto, Mama Dorothy Gwajima, mahali ulipo kama utalisikia hili, ninakushukuru sana mama, ninakuombea, nitakuombea siku zote za maisha yangu.
Wizara ya Ustawi wa Jamii.
Umekuwa msaada mkubwa ili jambo lifike kwa Mheshimiwa Rais na kwa viongozi. Yule mama alikuwa anapiga simu kila baada ya dakika 5, 10, alinipa mwongozo jinsi vitu vinavyotakiwa kwenda, na alihakikisha tunapata matibabu, tukaenda kufungua kesi nyingine ya udhalilishaji na wizi wa wapangaji wangu hapa, vitu walivyoibiwa. Aliniambia niandike na alinirudia kujua kama nimepata PF3, akanirudia tena kujua kama nimepata matibabu. Mama, najua una kazi nyingi sana za nchi hii, lakini kwa mimi binafsi nikwambie wewe ni mama bora sana. Ninakushukuru mno, sio kwa sababu ya vyombo vya habari, lakini kiukweli ninafurahi kuona utendaji kazi wako. Mungu akubariki mama yangu.
Nilikuwa nasikia hapo unasema kwamba thamani ya nyumba sasa hivi imepanda maradufu zaidi.
Ndiyo, ni kweli imepanda, lakini nafikiri si vizuri sana kusema bila takwimu za Wizara ya Ardhi, lakini huwezi kupata eneo kama mlivyoona eneo la huku kwetu, huwezi hata kupata kiwanja hata kwa milioni 800 huwezi pata, kwa sababu juzi hapo kuna kiwanja kiliuzwa, kimeuzwa zaidi ya milioni 800. Na sisi nyumba yetu hapa ni square mita 1300. Ni nyumba hii ya mbele na kuna nyumba nyingine nyuma ya kawaida ya vyumba vitatu. Kwa hiyo thamani yake kiukweli ni ndefu.
Okay. Na Watanzania wamekuwa na huruma sana. Comment zimekuwa ni nyingi, wengi wamelaani sana, lakini pia tumeona waziri kama unavyosema hivyo.
Ndio. Ndio.
Una wito gani sasa kwa serikali kwa ujumla kutokana na haya mambo ambayo yamekuwa yakitokea? Wewe vile imekutokea na kuna vyombo vya habari, lakini pia kuna namna umeteseka gizani mpaka kufikia hivi.
Ndio. Mambo mengi yamezungumzwa hapa na viongozi wetu kuanzia mkuu wa mkoa. Nipende kuomba sana hasa hizi kampuni zinazopewa vibali kwenda kuwatoa watu kwenye nyumba. Tafadhali sana serikali yangu tukufu ya Tanzania, tunaomba hawa watu wanapopewa ruksa ya kwenda aidha kumtoa mtu kwenye kampuni yake, kwenye nyumba yake, au hata sio nyumba yake, labda ni mvamiaji, basi kuwe na utaratibu, wale watu wawe na polisi, wawe na barua inayotoka serikali za mitaa, na kuwe kuna utaratibu kwamba watu wote kesi yao imefika mwisho na huyu mtu ameonekana kweli ameshindwa. Lakini namna hao watu wanaokuja kama watu wa kuevict watu, Wanafanya vitendo vibaya sana vya udhalilishaji. Mimi hii ni kwa sababu media mmeona na picha zimepigwa. Lakini kwa tukio lililonitokea mwaka 2012, ile trauma imeendelea kumtesa hata mtoto wangu mdogo. Kwa sasa yuko shuleni mtoto wangu wa kiume, hatutaki hata ajue kilichotupata tena. Kwa sababu watoto walitupwa nje wakiwa uchi, vyakula vilimwagwa, nguo za ndani zilimwagwa kwenye mtaro hapo nje, tulipigwa, kijana wangu wa kazi walipigwa na nondo. Kwa kweli nimeishi kwa mazingira ya hofu kwa muda mrefu sana. Kwa muda mrefu ambayo hata kisaikolojia naamini tu ni Mwenyezi Mungu ananisaidia, lakini kisaikolojia niko kidogo si vizuri kwa mambo yanaendelea. Kwa hiyo tunawaomba sana hawa watu ambao wanapewa vibali vya kwenda kuwatoa watu mahali, basi waende na jeshi la polisi, ili basi polisi waweze, kwa sababu polisi ni wasikivu na polisi anaweza kawa hata na silaha, lakini hawezi kuingia mahali tu akaanza kupiga watu. Ni bora kama kuna uwezekano basi polisi ndio wao wanapewa hayo madaraka, au kama majukumu ni mengi basi wao na utaratibu mzuri wa kwenda kuwatoa watu kwenye majumba.
Okay.
Yeah.
Pole sana mama.
Asante.
Matukio ya namna hii ya ukatili wa namna hii kwa mama wajane ni matukio endelevu na yamekuwa yakitokea haya, na kuna baadhi ya watu inadaiwa kwamba wamekuwa wakitumia hiyo nafasi ya kuangalia huyu mama ameondokewa na kulikuwaje na dai upande huu, na angalia namna gani ya kukandamiza hizo familia.
Ndiyo. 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 Ni kweli. Ndiyo.
Wewe ni mama mjane, mume wako amefariki toka 2011 12 mwezi wa 9.
Ni kweli. 2012 mwezi wa 9.
Labda
2022 samahani.
amefariki 2022.
Ndio tunakaribia mwaka wa 3 sasa.
Okay, 2000, pole sana.
Asante.
Labda ni mama mjane.
Ndiyo.
Labda kitu gani unaweza kusema, unaweza kuwaambia wanawake ambao bado hawajawa wajane, lakini ni kitu ambacho cha kuwa nacho macho?
Yeah.
Wewe una mabinti unasema, lakini kuna wanawake wengi ambao wanapitia haya.
Ndiyo.
Wewe umeishi maisha, una nini pa kuambia kuhusiana na scenario ile kutokea wewe mpaka umefika kwenye mateso haya makubwa ambayo labda hukuyategemea kuweza kuyafika katika maisha yako?
Ni wengi sana. Cha kwanza naongelea kuhusu awareness. Wanawake tupate kujifunza, tupate watu labda wanaoweza kusaidia wanawake mbalimbali kuwafundisha kuwa na uelewa kwamba mnapooana na mume wako ni vema sana kila kitu kinachofanyika kikawekwa kwa uwazi. Hilo ni la kwanza. Lakini unapopata shida yoyote, labda ni muhimu sana kujitahidi kuwa karibu na vyombo labda vya ulinzi na usalama kuliko, kwa sababu kama sisi tusingekimbilia huko wapi vyombo vya ulinzi na usalama, nafikiri mambo yangekuwa mabaya zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana, hata kama umesoma, hujasoma, mwanamke, binti unayenisikiza kutoka hapa, jaribu kutaka kujua haki zako. Usikuwe tu mtu wa kulia kwa sababu ya ujane, jitahidi kutaka kujua haki zako. Mimi mwanamke mwenzenu hapa sipambanii tu watoto wangu, lakini ninajua mimi kama mke halali wa ndoa niliyetafuta na mume wangu hizi mali, ni lazima nina haki ya kwangu ya msingi. Kama mlivyosikia waandishi wa habari wamejaribu kuuliza hati ilikuwa inamsoma baba, kwa nini baba sio alichukua akafanya hivi na hivi, wamejibiwa kwamba mkishaoana sheria zinasema mimi nikiolewa hii nyumba ingekuwa yangu peke yangu, inakuwa yangu na mume wangu. Kwa hiyo tujitahidi kujifunza kujua mambo ya kisheria. Na wanawake usipende kukaa nyuma nyuma. Sasa hivi tunaongozwa na mama, ina maana mama angekuwa hajakuwa mstari wa mbele, basi tusingekuwa na rais mwanamke. Kwa hiyo pamoja na wenye nguvu watakuwepo au wasio na nguvu, maana sisemi kwamba wanaume ndo wanaotuonea, hapana, jinsia yoyote unaweza ukaonewa, lakini jifunze kuzijua haki zako, sio kulia tu. Jitahidi kufuatilia ujue haki yako.
Kuna namna unahisi ulichelewa kujua haki zako mapema?
Ni kweli kabisa, mimi nilichelewa kujua na nimekuja kushtuka kama unavyoona tayari kuna kitu kimeshafanyika, kumeshafanyika hizo transfer, na nilikuwa sijui kama kuna vitu sijui inaitwa caveat unaweza kuzuia. Na hiyo caveat, ndugu zanguni, msiseme kama mlivyosikia pale wanasema eti yule mtu alinionea huruma. Hivi dunia ya sasa, umenunua nyumba kama hii miaka 13, unamuoneaje mtu huruma ambaye hamna undugu, hamna ujamaa, akae tu kwenye nyumba yako bure? Ni kwa sababu nilifuata sheria na nikaenda kuweka caveat.
Na ndio maana mmesikia hata kwenye watu wa Wizara ya Ardhi wameongea kwamba huyu mama alitufikia mwaka fulani. Sasa ukikaa tu bila kujua hizo haki zako, kuna uwezekano wa kupoteza haki yako ya msingi pasipo kujua.
Okay.
Ya.
Una wito wote kwa wababa sasa kuwa wawazi wakati mwingine? Unajua wanaume wakati mwingine tunakuwa wapambanaji, afu tunahisi vitu vingine kuwapa pressure.
Ni kweli.
Kuna mama mizunguko ya biashara, labda ni mama wewe una vijana pia, lakini pia sisi pia ni vijana ambao tunakuwa, labda una wito gani sisi namna ya kushirikishana tu yani?
Ndiyo, ninao. Ndiyo. Nikiongea kwa upande wa wanaume na vijana wa kiume, ni kitu kizuri sana kama umeoa, mshirikishe mke wako, kwa sababu huwezi jua kesho na kesho kutwa kitu gani kitatokea. Maana mmetoka kuwa mtu mmoja, yani mlikuwa watu wawili, mnaitwa, sisi kwa imani yetu unasema nyinyi sio wawili tena bali ni mwili mmoja. Kwa hiyo hii ya kusema labda nimekopeshana rafiki yangu shilingi 10,000, nitamlipa kesho, haina haja ya mama kujua nyumbani, sio nzuri sana. Shirikishaneni, maana ya ndoa ni umoja, ni upendo. Hamna anayejua atakayetangulia kuondoka duniani ni nani. Kama hivi mimi mnaniona mama yenu hapa sasa hivi nimedhalilika, nafanyaje? Kwa sababu mume wangu hayupo, labda kuna maswali angekuwepo hai angeweza kuyajibu, lakini hayupo. Sasa hatuna mtu anaweza kutusaidia kujibia mtu ambaye amekufa. Kwa hiyo ni muhimu sisi tu kuwapunguzia mzigo serikali na viongozi, mambo yanaweza kutatulika kwenye ngazi ya kifamilia, basi tuwe wepesi kuwa wawazi na kushirikishana na kuambiana vitu. Hiyo itatusaidia kuipunguzia serikali migogoro.
Okay. Pole sana mama, Mungu akutie nguvu.
Asante sana. Amina, nashukuru.
Binti yetu leo hayupo,
Binti yangu yupo, lakini
alikuwa jasiri.